Naam, sukuma wiki ni aina ya mboga ambayo imetoka na jamii ya cabbage, lakini yenyewe haitengenezi kichwa, yaani haifungi pale juu. Lakini ni jamii ya Brassica oleracea. Sasa sukuma wiki, hili jina kwanza la sukuma wiki ni mboga ambayo ni maarufu sana kwa nchi za Afrika Mashariki, yani Tanzania, Kenya, Uganda, sana sana Kenya, na ni mboga ambayo ni maarufu kwa kuliwa na ugali au chapati au chakula kingine. Lakini lengo lake kubwa ni kwamba kwa mtu ambaye ana maisha ya kawaida, basi apate mboga ya kula katika siku zote, yani Jumatatu mpaka Ijumaa, hadi pale weekend ambapo atapata kipato kidogo abadilishe mboga. Kwa hiyo ni mboga maarufu sana kwa shule nyingi, ni mboga ya majani ambayo inatumika sana. Lakini wakulima wengi wanapata utata au wanachanganyikiwa namna gani ya kuchuma. Na labda niseme uchumaji wa mboga ni jambo la msingi sana, kwa sababu ukikosea namna bora ya kuchuma mboga unaweza ukasababisha magonjwa yakaingia katika shamba lako au katika mboga yako. Unaweza ukasababisha ukavuna kwa muda mfupi sana mboga ikiwa imechoka au imedumaa. Unaweza ukasababisha mboga kutengeneza majani ambayo ni madogo sana, ambayo pia hayatakulipa wewe kama ni mfanyabiashara wa bustani au mfanyabiashara wa mboga mboga. Kwa hiyo somo la uchumaji ni somo ambalo ni muhimu na mtambuka sana kwako ili kuweza kupata tija, mazao mengi na kutokusambaza magonjwa katika bustani yako. Sasa twende kwenye mfano wa namna bora ya kuchuma ili uweze kupata mboga yenye tija, uweze kuvuna sana, lakini pia usiweze kuleta magonjwa au maambukizi katika bustani yako. Hii ndo namna sahihi ya kuchuma mboga. Naam, karibu tena ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa SESSAN Media. Kipindi cha leo shambani, ni namna ya kuchuma sukuma wiki. Au niseme namna ya kuchuma mboga mboga. Nafahamu kwamba kama mdau wa kilimo na ufugaji, kuchuma mboga ni moja kati ya jambo la msingi sana la wewe kufanya. Sasa ambatana na mimi tujifunze namna ya kuchuma mboga au namna sahihi ya kuchuma mboga mboga, na leo tunaongelea sukuma wiki. Karibu tujifunze. Jambo jingine muhimu kama mkulima wa mboga mboga, hasa sukuma wiki, ni kutokuruhusu sukuma yako kuwa na majani mengi. Kwa hiyo unatakiwa upunguze majani kwa kadri utavyoweza. Unaona huyu kama kosa la kwanza amechuma lakini ameacha hiki kinaning'inia. Hili ni kosa, unatakiwa uvitoe hivi vyote. Lakini hautakiwi kuacha majani mengi. Kwa hiyo unachuma kuanzia chini, lakini majani unajitahidi kupunguza kwa kadri unavyoweza. Na siwezi nikasema majani yawe mangapi, lakini yakiwa kuanzia 7 sio mbaya sana. 7, 8 sio mbaya sana hapa juu. Ila yakiwa majani 10, 20, 15 ni mengi sana kwa sukuma. Ili sukuma yako ikue vizuri na majani yawe mapana, uweze kupata faida katika mboga yako, ni muhimu sana kukumbuka kuchuma kila mara. Na kwa mchumaji wa kawaida wa sukuma wiki, unachuma mara mbili kwa wiki. Unachuma majani mawili hadi matatu mara mbili kwa wiki. Au kama hali sio nzuri sana unaweza kuchuma mara moja kwa wiki. Lakini jitahidi kwa kadri unavyoweza sukuma isiwe na majani mengi yaliyo juu, kwa sababu yakiwa mengi juu itaharakisha sukuma yako kutoa maua au mbegu huku juu au kukomaa kwa haraka. Unaona sasa kama hili hapa mboga imekuwa vizuri, lakini alivyochuma ameacha hichi kikonyo hichi. Hili ni kosa. Hauwezi ukachuma mboga afu ukaacha hizi. Hivi vinadumaza sana mboga yako kwa sababu virutubisho vingi vinachukuliwa kwenye hii, ili kwa sababu mmea unajaribu kupambana ili ukue tena. Unadhani kwamba huu kuna, kwa hiyo uking'oa mbegu yako au ukiwa unachuma mboga yako, hakikisha hauachi kikonyo ambacho kimetokeza. Kama hapa anataka kuchuma hivi, kwamba anatoa kila kitu kinatoka bila kuacha kikonyo chochote kwenye sukuma yako. Hii ndio namna sahihi. Mboga kama hii iko vizuri, lakini kuna maotea mengi, machipukizi mengi huku. Umeona haya machipukizi haya? Sasa machipukizi hayatakiwi kuwepo kipindi umechuma. Haya machipukizi unayatoa kwa sababu yanakula virutubisho vya mboga yako. Kwa hiyo ukiwa unachuma mboga unahakikisha machipukizi yote yanatoka, kwa sababu mwisho wa siku tunachovuna ni haya matawi na tunategemea matawi yaendelee kutoa kutokea hapa juu. Kwa hiyo kwa kadri utavyoweza kupata muda, jaribu kuyatoa, jaribu kuyatoa, jaribu kuyatoa ili kusiwe kuna maotea mengi ambayo yanafyonza virutubisho vya mmea wako. Kwa hiyo mmea wako utakuwa vizuri. Huyu amechuma mboga vizuri huku Huku chini ametoa machipukizi yote, hamna, ni safi. Lakini amekuja amechuma mboga ya juu kabla hajachuma hizi mboga za chini. Kwa hiyo unavyochuma mboga yako hakikisha unaanzia chini kabisa, kwamba mboga za chini zote zinachumwa, ndipo unakuja kwenye mboga za juu. Usichume mboga ya juu kabla mboga ya chini haijatolewa. Na kama mboga ya chini umeona haifai, labda imeharibika, imekauka au ni kadogo, ni bora ukachume ukatupe kwenye, kaweke mbolea kwenye ardhi yako kuliko kuchuma mboga ya juu kabla hujachuma mboga ya chini. Kwa hiyo ili upate jani kubwa na uchume vizuri sukuma zako kwa muda mrefu, ni lazima uhakikishe kwamba unafuatilia taratibu zote nzuri za kilimo cha sukuma, ikiwa ni pamoja na kumwagilizia maji ya kutosha, kuweka mbolea ya kutosha, samadi ya mimea au samadi ya wanyama, lakini pia unaweza kuongeza na boosters za maji ambazo ni nzuri pia hazina shida, lakini pia upambane na wadudu na magugu katika bustani yako. Ukifanya hivyo, maana yake kwamba utapata mmea wenye afya nzuri na utavuna muda mrefu. Lakini hayo ambayo nimeyasema leo ya namna ya kuvuna sukuma wiki vizuri ni mambo ya kuzingatia ili mmea wako uweze kuvuna zaidi. Bila shaka umefurahia na umejifunza kitu kwenye usahihi na makosa ambayo ulikuwa unayafanya kipindi unachuma mboga yako ya majani, hususan sukuma wiki ambayo tumeongelea leo. Endelea kufuatilia vipindi vyetu. Kwa sukuma wiki nimeandaa kipindi namna ya kuandaa kitalu na namna ya kukuza sukuma wiki, namna ya kupiga dawa na namna ya kuweka mbolea katika mboga yako, lakini mboga zingine kama mnafu, kabeji, nyanya, vitunguu na mboga zingine kede kede katika vipindi vya Shambani Leo. Endelea kutufuatilia, usisahau kulike na kusubscribe. Sesa Msafiri behind the camera, Director Toby. Bye bye hadi siku nyingine.